Malkia wangu.
Be mfalme wangu.
Njoo hapa malkia wangu.
Nakashina.
Na akashina. Malkia wangu.
Be mfalme wangu.
Mimi nimekuita. Nina wazo
Wazo gani hilo mfalme wangu?
kuhusu binti yetu.
Binti yetu amefanya nini tena?
Binti yetu amekuwa
Ni kweli amekuwa.
basi na stahili pate mwenza.
Ni kweli, mimi mwenyewe naona binti yetu amekuwa, hilo ni wazo zuri kabisa.
Sawa sawa kabisa. Kwa sasa hilo nalifikiriaje sasa? Wewe kama wewe.
Mimi sina shida wala sina tatizo, kwa sababu we mzazi mwenyewe umeamua kwamba binti yetu ameshakuwa. Hapo inabidi kama ni kutafutiwa mchumba au ameshaandaliwa mchumba aolewe.
Ndio mchumba tayari nimeshamwandalia.
Mchumba gani tena ambao mimi simfahamu?
Chumba yupo na ufahamu.
Mimi mbona simfahamu?
Yupo anatokea kwenye familia ya Mzee Marume.
Basi hamna shida. Mwaka shina. Unaelekea wapi asubuhi? Naomba tutoke mara moja. Tunaelekea wapi? Tunaelekea kifuani kufua. Mnaenda kufua nguo. Basi hakikisheni mnawahi. Si mpo na binti mfalme? Mnaelewa sheria za kifalme, kutoka toka binti mfalme haitakiwi. Nendeni mwahi. Dunia saizi ishaharibika. Umenielewa? Sawa. Haya, mnaweza mkaenda.
Mwaka shina. Shangazi. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena mwanangu?
Wewe kaa tu shangazi, mimi nikuelezee.
Wewe naye jamani, hapana.
Kaa tu shangazi.
Ehe.
Hiyo ni kitu hakika.
Ndio nakusikiliza, naambie.
Kuna binti wa mfalme. Nimeshataka kumpenda, mimi nataka nimuoe.
Binti wa mfalme? Mwanangu, utaweza masharti ya pale wewe?
Masharti gani ya shangazi?
Mimi jamani, hapana kwa kweli. Sijalizika nalo hilo jibu, yani sijalizika nalo hilo swali uliloniambia.
Ndio nataka nimuoe. Kwa unanisaidiaje kawe kama shangazi yangu?
Mimi nitakusaidia, tafuta mwanamke mwingine hapa kijijini. Wanawake ni wengi sana.
Yaani
Haiwezekani uniambia ukaoe kwa mtoto wa mfalme. Kuna masharti pale mwanangu, huyawezi. Angalia hali yenyewe ya kwetu tu mwanangu.
Hakuna shangazi.
Kuna hali ngumu kweli, huwezi kwenda kuoa pale mwanangu.
Hakuna shangazi, hakuna cha masharti. Tutapambana hivyo hivyo tu mradi mimi mtoto wa mfalme. Mimi nampenda.
Jamani, kwa hiyo unataka kunisikiliza mimi shangazi yako?
Sio kwamba sitaki kukusikiliza wewe.
Mimi ndo nimebaki baba yako, mimi ndo mama yako. Ninapokuambia naomba unisikilize.
Sawa shangazi, unajitambua. Kwani mimi nitafanyaje? Mimi sitaki nimwache yule msichana. Mimi nampenda sana.
Ah, tunang'ang'ania umuoe yule msichana. Basi. Mimi sina cha kuongea.
Mbona nisaidie shangazi?
Mimi cha kusaidia sina, nishakwambia tafuta mwanamke mwingine hapa kijijini umeshindwa. Mimi nitakusaidia nini lingine?
Hakuna mwanamke mwingine zaidi ya mtoto wa mfalme shangazi.
Basi kitacho kutokea huko huko usinijue. Usinijue kabisa.
Kona nikana shangazi yangu.
Sijui. Nimeshamaliza.
Basi sawa. Mimi nitafanya lolote ili mradi mimi muone mtoto wa mfalme.
Nimeshamaliza mimi, sirudi.
Nakasima.
Nakashima. Asubuhi asubuhi mnaenda wapi na nanili? Mandondo yenu haya.
Sisi tunaelekea kisimani, tunaenda kufua.
Mnaenda kufua?
Ndio.
Haya basi nendeni mkawai, sawa?
Ndio.
Mlinde Princess asije akaondoka. Si mnajua sasa hivi watu huko mtaani mnasikia sikia watu wananyonywa damu huko.
Ndio.
Kwa mkawe makini sana, sawa?
Sawa.
Msichelewe. Wale wenu mchelewe sasa. Ah, nendeni.
Alafu nyie mmesahau kile kikoi changu cheupe. Kikoi. Tusamee Malkia, tulikuwa tumesahau. Ah, kuna kitu nimekumbuka. Mnanisikiliza? Kitu gani Malkia wangu? Wenzenu nina mchumba. Una mchumba? Ndio. Mchumba yupi huyo? Unamfahamu yule Antoni yule? Kijana mmoja hivi mzuri mzuri hivi.
Ndio.
Ana rangi fulani hivi. Ni mchumba wangu. Miaka mingi toka tukiwa watoto wadogo.
Ndio.
Kwa tuliahidiana kuoana. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, nina mchumba wangu. Tena nimekumbuka. Sasa hivi naenda nataka nikakutana naye kule.
Malkia, usiende Malkia.
Inabidi nikakutana naye maana siku nyingi sijakutana naye kweli tena. Nimemkumbuka Mimi leo si leo Ijumaa.
Sawa, lakini malkia wangu usiende.
Leo ndo tulikubaliana leo nikakutane naye. Kuna zawadi yangu. Nitakuja niwape, sawa?
Malkia wangu usiende.
Siende jamani, siende.
Unajua utatuletea matatizo malkia wangu.
Mnatia amri yangu hamtii.
Tunakutii malkia.
Na wale wenu aje mtu mmwambie. Tweni huko.
Judy, unajua huyu malkia anataka kutuletea matatizo.
Alafu kweli.
Unajua mtoto wa kifalme, kawaida mtoto wa kifalme anapolelewa anatakiwa achaguliwe kwa ni matatizo.
Yaani yule tunasema tatizo kweli.
Princess yuko wapi?
Ameelekea hivi.
Ameelekea wapi?
Ameelekea hivi.
Amewaga, amesema anaenda kwa nani huko?
Hajatuambia tu, bali amesema kwamba anaelekea hivi.
Na penye mnatoka hapa niliwaambiaje? Niliwaambiaje kuhusu kumlinda nani lini?
Tusamee tu.
Ameelekea wapi kwanza? Ameelekea wapi?
Ameelekea hivi.
Kwa hiyo amewaaga, amewaambia kwamba naye anaenda wapi? Na maana hajawaambia hata kitu hata kimoja. Hebu semeni nyie vipi?
Tusamee mfalme wetu.
Nyie mtakuja mnijue. Amefuata, ameelekea hivi.
Ameelekea hivi.
Ngoja nimfuate.
Shoga yangu, naye huyu mtoto wa mfalme jamani, unajua atatuletea matatizo.
Alafu kweli naye huyu ameenda kuchelewa kweli.
Sasa huko amefuata nini ndugu yangu? He? Yaani unajua ataleta matatizo. Kawaida kabisa mtoto wa kifalme anapofikia umri wa kuolewa huwaga anachaguliwa mwanaume ambaye atakayekuja kumuoa. Sasa yeye mfalme atakapokuja kugundua kwamba ameenda kwa huyo mwanaume, si tutaleta matatizo sisi?
Yaani kwa kweli.
Kwa kweli jamani, sijui itakuwaje mfalme akigundua. Sababu.
Ah, nani tena huyu? Ah, nilijua tu. Mwaka shina. Niambie malkia wangu.
Poa.
Yaani nimekusubiri kwa muda mrefu.
Kweli?
Yaani nimekusubiri sana.
Mwenyewe nilikuwa nakuja, nilikuwa njiani.
Niambie lakini mambo yanaendaje?
Poa.
Nipe story.
Nzuri, habari za siku?
Salama kabisa, za kupotea.
Nzuri.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu.
Mfalme anasemaje?
Aseme nini sasa? Hajui chochote.
Kuhusu nchi yetu.
Hajui chochote.
Kwa hapa tunafanyaje?
Mimi yani nilikuwa natamani. Kwani vipi? Hujajiandaa tu?
Swala la kujiandaa ndo najiandaa pole pole. Mambo yakikamilika mimi nitafanyaje? Mimi nitakwambia.
Bwana sitaki bwana. Unajua mimi nataka uje unichumbie kabisa nyumbani.
Unafikiria nini? Nyumbani kwenu mimi kuchumbia sikatai, lakini kuna mambo hapa nayafanyaje? Nayarekebisha mambo yakaa fresh, mimi nitakuja nyumbani kwenu. Si unajua nyumbani kwenu mna pesa, mimi mtoto wa maskini. Kwa hapa nikija kishoti mimi nitafanyaje? Nikauliwa.
Njoo bwana, mimi nitajitahidi, nitamshawishi mfalme, nitamshawishi babangu.
Mshawishi mfalme.
Haya, haina shida.
Hebu fumba macho kwanza, kuna zawadi mimi nimekuandalia.
He, zawadi.
Fumba macho, fumba macho, kuna zawadi nimekufumba macho.
Kweli?
Hebu fumbua macho. Hebu kamata hii. Kamata bwana. Kamata wewe. Hebu ifungue. Ifungue. Hebu ifungue, hebu leta nikusaidie, leta nikusaidie. Maana tunajua mambo ya Ulaya. Ushawahi kuiona hii?
Sasa sijui zawadi gani sasa hiyo?
Tulia wewe, tulia wewe, hujawahi kuiona hii zawadi.
Asija kaa mdudu.
Tulia wewe, mdudu mimi navyokupenda hivi nikupe mdudu. Hebu onja.
Nini sije ukanipa sumu wewe?
Onja basi. Hebu lete, lete. Hebu onja.
Onja kwanza wewe.
Hebu onja. Vipi hapo?
Kupendeaga sasa.
Asante. Asante, ubarikiwe.
Nashukuru.
Asante sana.
Asante kabisa mfalme wangu. Mko
Nimekuja na wajakazi wangu, nimewacha wanafua nguo.
hebu fanya kurudi kule, usije ukawaleta matatani wenzako. Alafu siku nyingi utanikuta haya maeneo tutakuja tuonane.
Nitakuta hapa.
Hapa hapa sasa, maana naandaa shamba langu hapa. Nataka nifanyaje? Utanikuta hapa hapa.
Haya, sawa.
Basi nimemaliza.
Haya, bye.
Mimi niende na shughuli zangu.
Haya.
Haya poa.
Ehe. Nimekutafuta sana. Ulikuwa wapi?
Kaka, nitoka tu kidogo.
Ulikuwa kidogo wapi? Ulikuwa umeenda wapi? Ulikuwa umeenda wapi?
Hapana kaka, nilikuwepo tu.
Na yule pale nani yule? Nyie maskari.
No.
Mfuatilieni huyo kijana. Haraka sana. Hakikisheni mnamkamata huyo.
Afadhali maisha nyie tena kimya. Kwa nini nimemwambia kaka ati nimemwelekeza sehemu ambayo nilikuwepo mimi? Niliwaambiaje nyie? Eti nyie mnijibu haraka huko. Mimi nimetoka, nimewaambia msimwelekeze sehemu ambapo nilikuwepo. Kwa nini nimemwelekeza? Akienda kuuawa kijana wa watu, akienda kupigwa huko, akichinjwa, mna tabia gani? Kufua kwenyewe hamjamaliza kufua, mmekalia tu mbea kweli. Kusanyeni nguo tuondoke. Kusanyeni nguo. Kusanyeni tuondoke sasa hivi. Waeni huko.
Mwaka shina.
Nakashina. Na shida kuongea na mfalme.
Mwaka shina.
Na
Mfalme.
askari wangu.
Prince ana shida, anataka kuongea na wewe.
Yeye ana shida na mimi. Shida gani hiyo?
Hapo sijajua sasa.
Ruhusu waje.
Sema nyingine.
Mwaka shina.
Na
Mfalme wangu, nilikuwa nimeenda kule kwenye walienda kufulia wakina Princess. Nilipofika kule nikawakuta tu wale wafanyakazi wake, walinzi wake. Nilipowauliza Princess sikumkuta. Nilipowauliza wakasema ameelekea hivi.
wapi huko sasa akakwambia alikoelekea?
Walisonga polini.
Polini akaenda kufanyaje kule?
Ndio nikamfuata. Nilipomfuata kule Princess kule, nilipomkuta kule, nikamkuta alikuwa na kijana.
Kijana gani huyo?
Kijana anakaa kwa Bichonde.
Bichonde kwa Bichonde.
Kwa Bichonde.
Sawa sawa.
Nilipowakuta pale kijana bahati mbaya alikimbia.
Alikimbia kijana.
Alikimbia.
Kijana wangu.
Mfalme wangu.
Senya askari wote kanikamatia yule kijana.
Jamani, kuna nini kwanza?
Nini?
Kuna nini jamani? Kuna nini?
Unanibeba.